Ongezea Yesu Kristo makofi. Ujumbe mzuri kabisa. Yesu alikuja kutumika chini ya jua hii na kumwonyesha njia mwanadamu ili atakayemkubali Yesu Kristo na kufuata maagizo asiweze kupotea, bali akatembee katika utauwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunao hawa waliookoka, lakini waliookoka nao wanapotea hivyo hivyo katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yesu alikuja kuwaokoa wasipotee, lakini hao wanaanza vizuri halafu wanapotea njiani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anauliza swali katika kitabu cha Zaburi 15 mstari wa kwanza, inasema hivi: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Mbili, kuna jibu pale. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Tatu, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakutenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Haleluya, haleluya! Haya ndiyo Yesu alikuja kutuambia ili tusipotee, bali tukazidi kuujenga mwili wa Yesu Kristo, tukae katika utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuja kwa wale ambao wanahitaji tiba, ambaye tayari ni mzima. Yesu alikuwa hana haja na anataka yule mwovu amtibu awe mzima, atembee katika utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kila wakati, kila muda tusikiapo neno, tujaribu sana kuvaa lile neno ndani ya maisha yetu, tuwe watendaji wa lile neno. Likikukataza nawe kataa, likikwambia fanya, fanya. Pigia Yesu Kristo makofi. Tusimame.